Kusikia sauti fulani hivi nzito.
Na ipo.
Unajua kuna watu wengi ambao wanaimba kama huyu ni hatari.
Mm.
Sana.
Yani kihistoria historia, ukiwa na sauti nzito afu ukaimba, kwanza unakuwa peke yako kwenye dunia yako, ushindani na wenzio.
Unakuwa unique sana. Yeah.
Sasa embu mbali na vitu vyote, ushawahi kuvutiwa ni kwamba siku moja umekaa ukasema mimi msanii fulani natamani? Bright alikuja kusema siku moja interview yake ya kwanza na juzi alizungumza, mimi nampenda sana Vanessa Mdee.
Mm.
Na kumpenda Vanessa ni lengo. Yaani hata kama Rotimi walikuwa wananicheka, sasa hivi nimekuwa. Wewe ushawahi kumuona kwenye kiwanda chetu mtu ukasema da, kwa uzuri tu mimi navutiwa na fulani?
Hey, swali mkaa kimtego hilo. Okay.
Kama Bongo Flava nzima hamna mtu na
Yani maybe niseme naweza nikampenda mwanaume na nisimwambie kwa sababu najua wanaume wakiambiwa wanajitaga vifua vinapanda sana juu. So nakuwaga yani ile okay, wewe nimekupenda unavutia sawa, basi baki na maisha yako. Maybe mtu ambaye alishawahi kunivutia kwa muonekano wake. Mzee Mungu alikuwa Marioo.
Mhm. Ah, ah.
Omari kama Omari.
Omar.
Alikuwa Marioo. Yaani kipindi changu nikimwona Marioo, I say, namwangalia, kaka. Yaani alikuwa mpole, cool, charming.
Mm.
Anafaa sana lakini siwezi kuwa naye, yani hata iweje.
Alikuwa anafaa kwa matumizi ya binadamu.
Yes, alikuwa anavaa kama matumizi ya binadamu. Yaani si unajua mpole, haongei sana, yuko yani hana mambo mengi.
Mm.
Alikuwa anafaa sana. Yep, lakini sio kwamba eti namtaka, msigombanishe na Paula.
Nakuelewa. Lakini kuna kale karoho rafiki yangu, mwanangu mmoja anaitwa Miraji, sasa hivi tunamuita Baba Dula. Yeye alikuwa anampenda sana star mmoja ambaye sasa hivi kaolewa, siwezi kumtaja.
Mm.
Na hata kipindi ambacho kaingia kwenye mahusiano aliniambia imeniuma. Kwa nini mpaka leo sijawa star umekuwa wewe je? Yeah. Tulideserve tuwe wote mastar.
Angepita na hiyo.
Nikamwambia kwa nini? Akasema unaelewa, nakubali wewe mtoto. Yaani kama mimi ningekuwa kama wewe, ningemwambia, angekataa yeye mwenyewe. Ushaelewa? Yaani alisema kabisa mbele yangu. Wewe ulivyomuona yuko na Paula, uko sawa, sina mpango naye, lakini yani
Kwa nini haikuwa kwanza mimi?
sikuchangamsha miguu, yani ile
Sikurukaruka.
Maybe unajua wasanii wenyewe wanapenda wawe na kitu kizuri ambacho kina hits, unajua.
location sikufanya kazi.
Yaani mtu ukimshika kiuno maybe kimkono unazunguka, maybe yani anapenda vitu fulani hivi vizuri ambavyo viko kwenye mtandao vinatembea sawa. Ila kwa mimi kitakachoniuma nikimwona Marioo amefanya kitu ambacho cha upumbavu labda au kitu ambacho hakifai, itaniuma. Yeah, hata sasa hivi nikiona anamfanya ujinga, nitakaa tuseme, sasa kwani anafanya hivi? Lakini siwezi kumshauri, siwezi kumwambia kitu kwa sababu ni maisha yake.
Mm.
Ingekuwa niko naye karibu au yani tungekuwa mimi na friend yule sana, ningesema hapo umezingua, sio sawa.
Mm.
Ila mapenzi hayashauriki, unajua.
Mm.
Naweza nikaongea hiki afu kesho mkanikuta na hiki.
Mm.
Msije mkashangaa kesho kutwa mkasikia Fibi analeta na msanii fulani.
Vipi mdogo?
Mm.
Watu mdogo wangu, imekuwaje mdogo wangu?
Mapenzi hayaingiliki.
Lakini unajua wenyewe wanasema curiosity killed the cat. Wakati una feel hiyo like sema mwanangu namuelewa, lakini da Chino ulikuwa naye ni mwana pia kwenye dancing. Kwa hiyo hata kumchopokeza kidogo kwamba mwanangu bro mimi namuelewa, lakini ni vile siwezi kufunguka. Eh?
Mungu wangu.
Au ndo limetoka leo ili dude.
Chino. Hapo nice ndio wamejua leo. Hamna anayejua.
Oh.
Yeah. Yeah, kwa sababu mimi sio mtu, yani sio mtu wa kujionyesha chochote. Mtu anacheka, anacheza, ana enjoy, na have fun, charming, bas. Hujui chochote kingine.
Sasa mwanangu katufelisha.
Nani?
Marioo, hakuona hata sign. Unajua mtu anayekuelewa kuna sign ya kuletea.
No, no. Respect. Respect. Yani na kifungu fulani cha respect ambayo nilikuwa nimeibeba. Ile namheshimu mtu, kwa anajua
Mm.
Mwanangu.
no,
Kumbe ndani ya roho naambia wewe.
Hapa, bro ni hapa.
Haujui tu.
yeah, respect ibeba kila kitu.
Toka umeingia TikTok na mpaka sasa hivi umeshakuwa TikToker na tunakuongelea sana. Kitu gani the most ambacho unajivunia nacho kwa sasa hivi? Yaani unasema kabisa nilikuwa from zero, sasa hivi niko kwenye 100% na hichi ndo kilisababisha nifike hapa.
I say hapo nashindwa kuelezea kwa sababu viko vingi. Cha kwanza mimi mwenyewe.
Mm.
Wewe unaonaje?
Peace.
Yeah. Mimi ni peace, alafu ni mtu mweusi.
Mm.
Alafu na sauti nzito, alafu najiamini. Kwa hiyo kuna vitu fulani nilikuwa nikifanya, mtu anakaa ananiangalia, hivi dada ana jinsi gani ya kukaa kuongea vitu? Mwenyewe sometimes nakaa najiuliza, hivi mimi nikoje?
Because nikichukua simu yangu labda napitia video zangu nacheka. Alafu naambia Mungu asante, Mungu vizuri. Yo, nilianza kufanya nyimbo za wasanii, hata Harmonize nilimpelekea sana nyimbo yake viral. Sana. Ilitembeni, ilinipa followers wengi cha kwanza. Alafu cha pili ikanifanya kila mtu akapenda smile langu fulani. Na nilishukuru Mungu nilienda kuonana naye, kuna video fulani, kuna shoot ya Josie na yeye. Nilimpenda jamaa kwa sababu sijawahi ongea naye sana. Alinifuata akaniambia I appreciate it. Nimekubali. Nilifurahi mno. Pia Kusa naye. Kusa alinifuata DM direct. Akaniambia Phoebe, napenda sana kazi yako na napenda sana unajitahidi kupromote nyimbo zetu. Mimi ilikuwa nyimbo ya msanii yote ikitoka, yoyote yule, awe Ali, sijui awe Amo, sijui awe Diamond, awe Zuchu, awe Nandy, nani, mimi naruka nayo. Direct, yani na kisha nyimbo inatembea. Kwa nilikuwa ni mtu ambaye hata TikTokers kuna muda alikuwa anajiuliza hivi wewe uchokaji? Una muda wa kupumzika? Kwa sababu dakika 2 5 video ya kwanza ya pili ni Phoebe, ya kwanza ya pili ni Phoebe. Kwa hiyo nafanya kila kitu muendelezo mpaka wale niliowakuta na wenyewe nikawa nawaacha, yani naenda tu moja kwa moja. Na bado siachi, naendelea. Kazi yangu ni moja tu. Kwa hiyo na be proud kwa kufanya nyimbo za watu. Nikapata marafiki wa nje wengi sana mpaka ni mastaa pia. Kitu cha ajabu afu kwa muda mchache. Kwa hiyo ndogo sana, ila naamini akili ndio kila kitu. Na heshima pia.
Unadhani kwa maisha yale ambayo mnaishi pale, ni nini ambacho kikiboreshwa, aidha serikali ikiweka nguvu au nyinyi wenyewe mkijistretch, inaweza ikawa ni biashara kubwa tofauti na hivi tunavyoiona TikTok?
Bado sijafikiria hicho kitu. Bado kabisa. Lakini mimi nadhani sijui kwa hizo Bongo Movies, sijui video za nyimbo, sijui wasanii, sijui shows, ningependa TikTokers wanapewa kipaumbele. Sio like kuna waita tu wewe wanangu, sikia mimi nina video ila sina mkwanja, njooni mshuti. Sema TikTokers wengine bado, yani unajua mtu anawaza kuonekana, hiyo ni mbaya. Achana kuonekana, tafuta hela kwanza. Okay, nimekuwa star, benki yangu ina shilingi ngapi? Au nina kiasi gani? Naingiza nini? Mkoani wananiona, hewa wanajua hapa mwanetu ana hela, tupige simu. Wanapiga simu hauna mia. Kwa nini umejipeleka kwenye video mwenyewe? Kwa make sure unapenda kufanya kazi ya mtu akuingizie hela, tuwe na bajeti yetu. Yep. Kule Usafiri wameweka bajeti ya vitu.
Okay.
Wameweka kabisa kwamba okay, mtu fulani fulani fulani, nyimbo fulani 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 kutoka kila mwisho wa mwezi fulani fulani. Hiyo nimeipenda sana, ni good idea kali sana. Kama wasanii mko nafanya hivyo.
Na sio leo wale, hawafanyi leo wale.
Hasa kwangu mimi ndio nimekutia hapo. Yaani nimekutia hapo kwamba okay, sikia, kuna watu fulani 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 mna kipengele chenu cha kazi yenu ni hapa. Kila mwisho wa mwezi mnaingia kitu fulani. Kwa hiyo ni imenipa like okay, kumbe kuna watu wanathamini kazi, ndio nimeanza kutambua hapo.
Kwamba una mshahara wako wa mwisho wa mwezi.
Yes. Yes.
Hiyo kwenye promotion tunaita payola. Kuwekeza kwa ajili ya promotion ya kazi zako. Wanafanya dunia nzima. Ndio maana katika maeneo ya watu wengine influencers, DJs na presenters kwenye nchi ni wanahela sana kwa sababu ya vitu kama hivyo. Yaani unakuta nje tu ya mshahara wako payroll na una maeneo kama 70 hivi.
Yep. Hiyo imekaa poa sana.
Yaani kama hivi unapiga linki unalipwa. Ndivyo wanavyoishi wenzetu. Lakini kwa sababu ni bongo na sababu Diamond kashashtuka ataenda yeye tu, wengine watamsikilizia kidogo. Wakifika kwenye kufikiria kama hivyo watafika na wao pale ambapo yupo yeye. Lakini ni namna inabidi uwe na namna nzuri ya kuwa na watu wazuri wa mipango katika mauzo na masoko ya kazi zako. Ni kitu cha kawaida sana duniani. Unadhani mna deserve kukopeshwa na serikali kama ambavyo wanavyofanya watu wengine? Na kama ikitokea sasa, kwa wewe unavyoona jamii yako, mnakopeshwa, mnafanya nini hizo hela?
Ikitokea mimi nimekopeshwa, napenda biashara, napenda muziki. Kwa hiyo nitawekeza sehemu hizo mbili. Nitawekeza biashara, muziki. Alafu bi mkubwa tayari kashapandishiwa mjengo, labda ongezeke gari ya kutembelea basi.
Mama umemjengea mama?
Alianza na malizia.
Asante.
Nice.
Yes.
Unyama.
Kwa hapo mimi vitu vingine vidogo dogo vya kawaida, yeye mwenyewe afungulie biashara, cha kwangu mimi, cha kwake yeye. Nikishindwa kuendesha mimi nikiwa busy atasimamia yeye. Kwa hiyo I think iko poa kukopeshwa, yes.
Okay.
Inafaa kwa sababu sio kwamba kila siku nitaingiza hela. Kumbuka ni mwisho wa mwezi. Kwa hiyo inabidi kuna muda niwe na hela zangu mwenyewe ambazo nazileta mwenyewe. Yeah, inakaa poa sana. Na TikTokers wengi hawana hela kama mjui.
Matangazo yote haya. Sema ambao wengi ambao hawajajiongeza au?
Wengi hawana hela. Yes, sasa nikasema hivyo. Yaani mtu anapigiwa tu simu ile, naomba nisaidie nyumba yangu hiyo. Sawa. Haifai kwa hivyo. Nisaidie nyumba yangu. Okay, bajeti yangu iko 1 2 3 na kuwekea 1 week au 2 week. Imeisha.
Ni kweli.
Yapo, ungefanya hivyo. Hela inaingia, lakini usipofanya sio rahisi kupata hela.
Thank you for your time. Kama una jambo lolote la kuwaambia vijana wanaokutazama, alafu walikuwa wanakuchukulia baridi tu, unajua yani kwamba huyu safari yake ndogo huyu tu, atarukaruka, tutakutana naye Sinza
Sana.
Huyo ndio yule mwalimu wa hesabu.
usiku, tutakutana naye Sinza usiku. Sisi kwenye gari zetu tutashuka vioo, tutashusha vioo, tutakutana nao tu.
Yeah.
Unawaambia nini ambao walikuwa wanachukulia career yako na watu wengine kama wewe poa poa, na unawashauri nini vijana ambao wanatazama interview sasa hivi kuhusiana na namna ambavyo unaitumia sanaa yako?
Cha kwanza ninachoshauri ni kwamba usijaji kitabu kabla ya kufungua ndani. Huenda mimi nilikuwa naonekana kama hivyo nje, lakini ndani ya moyo wangu hapo na plani zangu kwamba nikifika hapa na hapa hapa nitaenda hivi na hivi na hivi. Kwa kama unanichukulia mimi different, kumbe mimi ndani na kitu changu. Si kila mtu akumsema. Mimi nikimkuta mtu yoyote anafanya kazi yoyote, siwezi kumsema. Yaani siwezi. Ndio kwanza nitamwambia sikia, ongeza juhudi, fanya hivi na hivi na hivi. Sababu sasa hivi ukichukua simu yangu ukiingia hivi kwenye message, unakutana dada anataka kufanya hivi, dada anataka kufanya hivi, dada anatamani kama nifanyeje nifanyeje. Naambia no, usitamani kuwa kama mimi. Jitafute wewe mwenyewe ndani ni nani. And then ufanye mambo yako yaende. Kikubwa, never give up. Afu usiwe na tamaa. Ukiwa na tamaa, basi kuwa na tamaa ya kufika sehemu ambayo hujawahi fika. Hivyo tu. Ukileta tamaa kwamba oh, nataka kuwa star, msanii atakwambia njoo nyumbani.
Atakupa ustaa.
Njoo nyumbani.
Unatutafutia ustaa, si wenyewe mastaa.
Njoo nyumbani, si unataka star? Na wasanii sijui kwa nini tabia hizi.
Sasa kwa nini una tabia hizi?
Unajua kuna wasanii bado tabia zipo. Ah, nitakufanya uwe mtu mkubwa. Sema sasa kitu kimoja, kuwa na mimi. Kwa nini? Si vyema.
Sasa ndo mimi ndo mchongo nitakufanya uwe mkubwa kuwa na mimi.
Haikai hiyo, haikai sawa kabisa.
Mpaka sasa hivi level uliokuwa nayo bado kuna wengine wanasema hivyo.
Ah, nani? Mimi. Hamna. Hamna msanii ananiambia mimi njoo nyumbani. Hakuna.
Lakini kipindi cha nyuma ulikutana nazo sana.
Yeah. Cha nyuma, ah, unataka kuwa mkubwa? Hey, njoo. Njoo nyumbani sana kuja kufanya nini? Swali linaanzia hapa, kufanya nini? Ehe, nikiwa na wewe inakuwaje? Afu utakuta na mke wake, na watoto wake, na familia yake. Kwa hiyo unaona kabisa hapa ni uongo umejipanga. Inabidi uwe makini wewe kama wewe. Hivyo tu.
JR, una lolote?
Hapana, zaidi ni kumshukuru tu Phoebe kwa time yake. Tumepata kujifunza kwa sababu unajua hii tunatengeneza ni documentary kwa ajili ya watu huko wakae waitazame, waisikilize na wajifunze mengi ambayo yanaendelea kwenye kiwanda. Na kiwanda huwa hakiishi tu kwa wasanii ambao wanaimba, wana rap, wanaigiza na vitu vingine kama hivyo. Kuna engo nyingi ambazo watu wana maisha, wanaishi na wanafanya mitikasi zao na wana ball na hamna kitu kinaharibika kabisa. Yaani kila mtu anaishi vile ambavyo anaviona yeye ni sawa na maisha yanaenda kama kawaida. Mimi naitwa Lwatan JR Junior kwa niaba ya timu nzima ya Maisha Remix ya Times FM Radio, Didi Diana, Blaze D Tila, ushaelewa bana, tunaweka nukta. Till next time. Thank you for your time, my dear.
Akaunti zake, akaunti zako.
Thank you so much. Jamani, kwa mtu ambaye hajui akaunti zangu, TikTok natumia Mrs. NH. Even Instagram ni Mrs. NH. Na hisi ukisearch inakuja direct.
Sawa.
Haina haja ya kutumia SETFIBBY. Ni Mrs. NH, SETFIBBY, ni Mrs. NH, SETFIBBY, ni Mrs.